She has something to do with Brenda's disappearance.
Are we talking about Brenda?
Yes, can you listen?
The deal is between me and you. Eliminate Joy, the governor's daughter who has come from me. Who looks so intelligent to me. She's very intelligent too. She's, you know,
Sasa unaogopa intelligence yake?
So it seems like, okay, she was the one who called you.
Because I know I'm afraid that one way or the other.
Yeah, she was the one who called me. Unajua jana I was trying to tell you nani.
And before she does that,
Okay, hata ikianza
Haukukuwa unaamini yani.
Habari yako?
Nzuri sana Mr. DCI, how are you?
Poa sana.
She was not aware of I was recording you.
Nimekutafuta sana.
Pitishia ukanipitishia ukapitishia watoto. Nikajaribu kukubembeleza unanifukuza mpaka kwangu. Alafu sasa hapa uniite ati mke wangu ati babe.
Unajua sio mimi.
Ai,
Unajua mio sio mimi.
Ni nani?
Kuna mambo ingine iliingia.
Gani?
Nimekuja kugundua shetani aliingia katikati yetu na wewe.
Shetani.
Hi guys, welcome to True KT. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. This time I'm requesting that please people, let's reach 200K at the main 200K subscribers at the main channel and 100K subscribers at the official channel. Hey, naonge Mama Derrick ashafika. Amekuja kusikia venye anaambiwa anapenda. Amefika mzee. Acha nikusalimie kwa mara ya pili. Unajua anasemanga Waluya ni salamu. Mama Derrick.
Yes.
Welcome in the house.
Thank you.
Karibu.
Asante.
Leo unameremeta. Yaani mtu akikuja kuambiwa anapendwa anameremeta.
Si ati kuambiwa napenda, mtu akiachwa.
Mtu akiachwa anaanza kung'ara.
Eh.
Ah. Sasa usione uko na shida.
Eh. Eh. Tataweza kuona mtu pale.
Unajua sisi wanaume tuko na shida, tukiachwa tunaanza kuwa na stress, tunaparara, unaona? Kumbe ndio
Hapana, mtu anataka ngawe smart. Kutaweza kuonekana mtu wa UK pale aseme hi girl.
Hi girl.
Yes.
Tishie mzee. Utakuja hapa kutishia mzee. Utakuja hapa kutishia mzee. My people, Mama Derrick, Mama Derrick.
Yes.
Mzee amekuja hapa akasema yeye anakutaka
Kivipi?
Na hataki uende mahali. Acha niseme yenye amesema. Mimi sitaki mambo mengi kutoka kwa ticha.
Haya. Eh.
Nataka kuongea na mke wangu. Mimi nimeita mke wake. I think it's the time that naweza wa release ama ne, si wa release, naweza waruhusu muongeleshane kama familia. Huenda mambo yenye mimi siwezi sikizia hapa, naweza simama hiyo pande nyingine nikawasikiza.
Sawa.
Naweza kubalika. Mzee, uwanja ni wako.
Yes.
Ukifunga bawa ni sawa.
Sawa, sawa.
Ukipiga ipitie juu pia ni sawa. This is your time. Welcome. Yeah.
Si useme unaninyamazia ati sisikii hizo stori zako unasema.
Sasa mke wangu, nimefikiria sana na nikaona nimekukosea sana, kwa hivyo sikuweza kufanya mambo vile inastahili. Kwa hivyo ningekuomba uje hapa karibu tuongee na wewe, kwa sababu mimi nakupenda na mimi nimekufikiria sana na nikaona mahali tumetoka ni mbali sana.
Wapi? Erogano niroka. Lini? Ulianza kunifikiria lini?
Nimekufikiria sana usiku, nimefikiria sana mimi, sio mwingine, na nikaona kuna mahali niliteleza.
Wewe.
Sasa kitu ya kwanza ningetaka kuambia unisamehe, ndio tuweze kuendelea, kwa sababu mimi nimeona makosa yangu, na mtu akiona makosa yake huwa anaongea vile ameona. Kwa hivyo mimi nikaona kweli nimekosea familia yangu, na singependa familia yangu iwe inakaa hivyo, ama tunakaa hatuongei, ama tunakaa bila kuwa pamoja. Hili jambo silifurahii. Kwa hivyo nikaona nikuite tu ili uweze kunisamehe na uweze kusikia mawaida yangu. Ninakupenda. I love you.
Hey, guy.
I love you, babe.
Mimi unaniita babe?
Yes, I love you.
Oh.
Jesu witũ wa matu-inĩ harũrũka one mũthuri wĩ haha.
Ninakupenda.
Mimi?
Yes.
Tangu lini?
Mimi nimekupenda.
Ulinifukuza?
Nimefikiria.
Ukanipitishia? Ukalete mwanamke kwa nyumba. Sasa unakuja kuniambia ati you life?
Nataka nikwambie ya kwamba
Ati be?
Wacha nikwambie.
Hey.
Ya mwagika alimwagika.
Ni kipindi uko nayo ama ni nini?
Lakini sasa, mimi Nataka turudishe nyumba yetu.
Umekuja yani kwa Jay kunipanga panga? Hey.
Kama vile tulikuwa tunafanya mbeleni, tuanze kuendelea.
Mwalimu mfanye nini?
Mwalimu
Gachungwa. Sasa ni Gachungwa.
Na nimemwambia.
Niambie ni Gachungwa.
Hapana, sio Gachungwa.
Ni nini? Ni dimu.
Nimekataa.
Ni dimu.
Hata dimu sitaki kusikia. Mahali nimefika, sitaki kusikia dimu na sitaki kusikia Gachungwa.
Yaani Umekaa hivi.
Nimeamua. Yeah.
Ukafikiria vile utaniweka juu.
Si
Unaniita babe. Unaniita anga sijui what. Na ulikuwa unaniita kimama.
Sasa nime
Mimi angalia, mimi ni kimama.
Wewe sio kimama.
Ah.
Unajua?
Ama uliona vile nimeanza kujitengeneza ukaona nitaona mtu kule nje.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Mimi nimegundua kuna mahali nilikuwa nimekamata.
Ah, mimi umenipitishia mambo mengi sana. Mambo mengi sana. Umenipitishia, ukanipitishia, ukapitishia watoto.
Nikagundua ya kwamba
Nikajaribu kukubembeleza, unanifukuza mpaka kwangu. Alafu sasa hapa uniite ati mke wangu, ati babe.
Unajua sio mimi.
Ai.
Unajua mio sio mimi.
Ni nani?
Kuna mambo ingine iliingia.
Gani?
Na nimekuja kugundua shetani aliingia katikati yetu na wewe.
Shetani?
Yeah.
Alipitia wapi?
Shetani analeta haya mambo.
Alipitia wapi?
Alipitia katikati.
Kati wapi?
Katikati yangu na wewe ili tukosane. Na ndio unaona
I think you are wasting my time.
Nimegundua dhambi zangu.
because I can't accept. Siwezi.
Sasa
na siwezi nikaima. Kai, hizo ni vitu zinatoka kwa ati babe, ati mke wangu.
Yes.
Hey, you are joking.
Mimi sina mchezo.
Ai, hapana. Ai, hapana.
Nimeamua.
Gachungwa, umeacha Gachungwa.
Nimemwacha Gachungwa.
Hey.
Na Gachungwa nimemwacha na sitaki mambo yake.
God forbid.
Kwa sababu amenipeleka hasara.
Yani ofisi ya Jay
Nimeona mambo mengi.
Hasara. Nilikuwa nakubembeleza huku unasikia.
Sasa ningesikia.
Nakubembeleza usinifukuze. Usikii.
Nimekwambia vizuri nikakwambia.
Unanifukuza, hata una Ngai.
Kulikuwa na mambo ingine.
Ngai, kwanza nikikumbuka. We, usi
Wewe wacha hasira. Wewe unatakiwa sasa.
Mimi Usinikumbushe yale nimepitia mimi na watoto wangu mimi. Alafu unaniita babe mimi. Hey.
Nakuita baby kwa sababu nakupenda.
When baby ya Gachungwa. It's not me.
Eh? Na ninaona mahali tumetoka ni mbali.
Huyo Gachungwa umeongea na yeye?
Gachungwa.
Utaweza kumwambia hivyo mbele ya kamera? Utaweza kumwambia hivyo wewe?
Nitamwambia, akiwa hapa nitamwambia.
Wewe.
Yeah.
Na unamwonanga hivi unatetemeka akikwambia fukuza, fukuza.
Nitamwambia kwa sababu Nimegundua kuna kitu aliniwekea.
Chukua fukuza watoto, fukuza. Hey.
Nimegundua.
Watu wanasemanga shetani, shetani, uliweka shetani.
Nikaona ya kwamba kuna kitu ilikuwa imenishika.
Kitu gani? Ilikuacha lini?
Ili ilianza wakati tuli
Ilikuacha hii kitu ilikuacha lini ndio ukumbuke mke wako mwite babe? Ngai. Ati?
Mungu amekuja.
Hey.
Na nikasikia ndani ya moyo wangu.
Huyo mwalimu alikuwa anaombewa hapa, huyo Gachungwa anaombewa mpaka anatoroka, mpaka pastor anaseti hapa.
Sasa kama Aliombewa na akaenda.
Na anatoroka sasa, ameenda wapi sasa? Aliombewa na akatoroka.
Hiyo ni mambo yake.
Hey, wewe mnamchezea.
Sasa unisiletee mambo kama hiyo. Hata kama alitoroka, hiyo ni mambo yake. Mimi nataka tuongee ile tunaongea saa hii. Hiyo ya zamani wachana naye.
Lazima ya zamani lazima nifuate.
Yaliyopita, Tuiachane naye tuanze
Lazima nifuate kwa sababu umenipitishia kwa huyo Gachungwa. Kai, mpaka unaambia watoto ni Gachungwa. Unakumbuka? Yaani ulikuwa unakumbuka, ulikuwa unafahamu.
Sasa nimekwambia.
Nakuuliza, ukisema mpaka mbele watoto ulikuwa unafahamu?
Nimekwambia, nikakwambia kwamba nimegundua kuna mahali nilikuwa nimekamatwa. Na sasa Mungu amenisaidia, amenifungua. Unaona? Sasa ninaona ile
Wewe hukuwa unataka hata kuona pastor.
Hiyo ni hiyo wacha kuniletea mambo ya pastor.
Nakuuliza, Umesema ulikuwa umefungwa.
Hiyo mambo ilipita.
Tena nikitaja pasta sasa unasema pasta nisikuletee.
Sasa unaletea mambo ya pasta.
Kwa sababu nashindwa ulifunguliwa
nini? Mimi na wewe tunaongea ile maneno tunaongea.
Hii siwezi nikaamini. Ai, siwezi nikaamini.
Ya kurudisha.
Wewe ni kipindi uko naye ama nini? Ulipata documents?
Document waza kunikumbusha.
Na kuuliza ulizipata?
Saa hii nasikia hasira sana. Kwa sababu kuna mambo mengi yameharibika.
Na si niwe uliharibu hii mambo.
Sasa unataka kunikumbusha hiyo.
Ni wewe uliharibu hii mambo. Nikikumbembeleza.
Sasa hata
Ninakubembeleza, najaribu kukwambia hata umechukua mtu ameenda na mtoto wako bado unaniambia huyo guy. Kwanza nikikumbuka ni hii ofisi. Ulimpatia 100K ati anajipepeta nazo hivi. Hii ofisi ndio ulikuwa umempatia pete. Hey, alafu niite babe.
Pete.
You are joking.
Hiyo mambo yote nilifanya kwa sababu nilikuwa sijielewi.
You are joking. Ai.
Na sasa mimi nimejielewa. Kwa hivyo mambo ya pete, mambo ya pesa, unajua mtu
Unajua vile ulikuwa unanilingia.
Anatoka huko.
Unalinga hiyo ofisi, unalinga. Unafanya vituko. Ai, mtoto ako wapi Brenda?
Nataka tu tuongee, turudiane. Hayo mambo mengine tutatengeneza, tutatafuta mtoto tukiwa wawili.
Mimi siwezi nikaamini.
Tutatafuta kule alienda.
Siwezi nikaamini. Mimi siwezi nikaamini. Mimi siwezi, guys, siwezi nikaamini. Na mimi siwezi nikakubali. Na si kwa ubaya. Lakini sioni ni ukweli.
Ni ukweli.
Mimi tu naona ni kipindi yaki.
Mimi siwezi kukudanganya, nakwambia ni ukweli. Na mimi nimenyenyekea mbele yako.
Hai, hapana.
Naomba msamaha. Sasa wewe hutaki kunisamehe.
Tunaniita babe. Hiyo kwanza ndio imenishangaza.
Wewe ni bibi yangu.
Hey.
Wewe ni bibi yangu.
We?
I love you.
Ate?
Nakupenda sana.
Hey.
Sana.
Hey. Ate? Kai, mimi hata nashangaa. Sijui niseme nini. Naona kama ni drama, kama ni video. Sijui. Mimi unaniambia ati unanipenda, nakupenda sana sana. Gai.
Hata ukitaka nianguke mkononi mwako, mimi naanguka kwa sababu sasa Makosa yangu.
Gai. Atuanguke mikononi mwa nani?
Kwa sababu vile unataka nifanye tafanya. Kwa sababu nimeamua na ninakupenda.
Saa kitoo umenileta hapa nisikie hivi. Kitoo na vile nakuheshimu ukiwa na mnajua na waheshimu sana.
Unaona mzee kama
Sasa mzee amekuja hapa kuniletea kipindi.
Wacha mzee aombe msamaha mama.
Hai.
Mimi Nimesema.
Si amesema kenye atafanya, mwambie amka hata akupigie magoti.
Mimi sitaki kumwambia ati amuke. Aseme uliniambia kwa Jay unati niamuke ukaniaibisha mbele ya watu. We.
Mzee cheza kaa wewe.
Sasa. Mimi
Ah, mimi siamini. Ah, Gai. Mimi sioni kama ni mzee. Wewe ni ule mzee na nilikuwa najua.
Ni ule ule amebadilika.
Wewe ulikuwa unatupiga mpaka hapa unaturukia. Sasa unasema
Unajua mtu hubadilika.
Ai, hapana.
Na kuna wakati anaona makosa yake.
Huyo ticha akikuja utamwambia mbele ya kamera.
Nitamwambia.
Utamwambia wewe.
Nitamwambia.
Na akikuja unatetemekanga hivi.
Kabisa.
Hey. Hey, mi siwezi nikakubali. Hey, hapana.
Wewe kubali tu.
Siwezi.
Kubali tu.
Hey, siwezi.
Kubali.
Ah, ah.
Eh?
Mi siwezi.
Moyo wako uwe mzuri.
Ah, siwezi haki na si kwa ubaya.
Washa kuwa na hasira.
Siwezi, nilikubembeleza tujenge nyumba, nikakubembeleza, nikakupigia mpaka magoti na ukanifukuza.
Kubali. Kubali. Sasa mimi si unaona? Sasa karibu mimi nimechuka chini sasa. Wewe ni kubali tu.
Sasa Kai.
Kubali tu. Naona.
Hebu keti chini. Juu mimi kai.
Kubali tu. Usiniambie ya kwamba hutaki kunisamehe. Nataka unisamehe. Nataka unisamehe. Kubali tu. Kubali haya mambo tuimalize, turudishe boma. Yale yalimwagika, yalimwagika.
Yakamwagika, unajua vile ulinipitishia. Ulikuwa unajua sikukuwa nalala.
Najua ulipitia mambo mengi.
Ulikuwa mpaka nilikuwa kuna mahali Jaiwa alinikuta huku kwa msitu, nilikuwa nikitaka kujiua.
Najua kweli. Najua
Nikapitia mimi.
Ulisumbuka sana.
Hey. Mimi,
Najua kweli umepitia.
Na ndio sasa nimeamua, nikafikiria sana, nikaona hapa sikufanya vizuri. Kwa hivyo
Unanifukuza mpaka kwa kitanda yangu, unalisha mwanamke mwingine.
Hayo nakubali.
Unasema nikashungwa hata watoto wakikai, alafu unanikuja kuniambia unanipenda wewe. Hey.
Nakubali yote. Hayo yote yalitendeka, ninakubali. Si unasikia sikatai. Ninakubali.
Hata naumwa na kichwa sasa, nilikuwa nakuja kufanya nini huku?
Nisamehe.
Mimi siwezi.
I love you.
Ah, wacha kuongea hiyo.
I love you, babe. Nakupenda. Sahau yaliyopita. Sahau vile watu walisema. Sahau na mambo yale ulipitia. Tuanze maisha mapya. Tuendelee.
Sasa kwa nini wazee wanajipenda hivi jameni? Upitishie mtu mambo magumu. Alafu wakati sasa nakuwa tena kutaka kuwa settled, juu nimesahau mimi nilikuwa sasa nimeanza kupanga mambo yangu. Tena unakuja tena unaniambia baby sijui guy.
Mimi nimebadilika.
Alafu nikikuja tena uone mwanamke mwingine umuita Gachungwa, tena unifukuze tena nirudi pale pale.
Nimebadilika. Mimi sio ule
Ulikuwa unaniambia ati siwezi nikapanda kwa stairs mimi.
Hiyo mambo uliona sio ile ili, nimebadilika. Nimeachana na hayo mambo, nimebadilika. Sasa mimi ni mtu mwingine mzuri.
Mimi nilikuwa na amani. Nilikuwa na furaha zangu. Sasa umenikuja kuniletea stress. Sasa hii ni stress unaniongezea.
Sio stress.
Juu mimi siwezi nikaamini.
Stress sasa itaisha.
Na mimi kwa saa hii siwezi nikarudi kwako.
Kuanzia sasa stress itaisha na hautakuwa sasa una stress, utakuwa na furaha.
Mimi siwezi.
Umerudi kwa nyumba yako, unakaa kwa amani. Sasa ndio mambo.
Hiyo nyumba nirudi.
Utarudi nyumba.
Kwa hiyo kitanda.
Si tutanunua ingine basi.
Kwa hiyo room.
Tutanunua ingine na tutengeneze ile room tupake rangi ingine.
Hey.
Si unajua tuko na nyumba nyingi. Tunaweza badilisha hata hiyo, hata tuende nyumba ingine kubwa. Yeah. Wacha kutingiza kichwa. We kuwa na amani. Kuwa na amani. Eh? Si wewe unasema unampenda Bwana, wewe ni umeokoka. Eh?
Si ati mtu akiokoka ni mjinga.
Na mtu akiokoka, mtu akiokoka anasamehe.
Si ati mtu akiokoka afinyiliwe mpaka akufe. Na hiyo ndio unaona watu, na nitasema hivyo kwa kamera.
Neno la Bwana.
Unaona mtu anasema nimeokoka, unajifinyilia, unafinyilia, unakuta umekufa, umeuawa. Ati juu ya Bwana.
Neno la Bwana linasema tusemezane.
Bwana si mjinga.
Mtu akija kwako, Hata mara 70 aombe msamaha.
You have to be lazima uwe na wisdom. Lazima uwe na wisdom.
Utamsamehe.
Tena uniambie, guy. Huyo Gachungwa akikuja utamwambia hivyo unaniambia?
Mimi nitamwambia sitaki mambo yake. Maana nimeamua.
Mimi for now, na si kwa ubaya, na unajua mimi nilikuwa nakupenda.
Unatakaje?
Nilikuwa nakupenda. Lakini for now Mimi siwezi nikarudiana na wewe, na si kwa ubaya.
Sasa unataka kuniacha? Unataka- Unataka kuniacha?
Si kwa ubaya. Wewe ndio uliniacha kitambo. For now siwezi nikarudi.
Sasa kwa hivyo haujanisamehe na wewe unasema umeokoka.
Mimi nimeokoka na nampenda Mungu.
Hata Juzi niliona unaleta pasta hapa. Kwani wewe wokovu wako hausamehi?
Unasamehe lakini hey, mimi naona kama ni kipindi.
Sio kipindi.
Hii, mpaka naumwa na kichwa, acha nikwambie mimi ati unaniita babes.
Kipindi gani?
Kai.
Sio kipindi.
Hapana. Mi labda uite teacher.
Nimemaanisha.
Utamuita huyo Gachungwa yako akuje hapa, utamuita saa hii.
Na nimeamua,
Umeamua kumuita alafu useme hivyo mbele ya kamera.
Nitasema. Kwani iko nini? Nitasema.
Wacha niingie. Ama ni mamu nimekuja mapema.
Hapana, kitoka hapa usikie.
Wacha niingie hapa.
Usikie vile huyu hey.
Mzee.
Hata Jay alijua leo.
Ni kurudiana ndiye amejificha, simujamuona kwa hiyo ofisi.
Hata je amejificha.
Sijamuona kwa sababu alikuwa anajua ile hii labda wako ina hii mpango hata yeye.
Mama mzee ni je amejificha, je hayuko around. Hata yeye pia ataochi hii video atashangaa. Mimi sikumwambia ati hii mambo inaendelea kwa hiyo. Mimi nilimwambia tu mama mzee anataka kuonana na mama Derrick. Akaniambia wewe muite. Sasa mzee,
Mi aite Gachungwa.
Are you sure that what you are saying
Sijui ni Gachungwa magani Kadimo ama ni Gatoo, amuite akuje hapa aongee hivyo mbele ya kamera.
Kuna ukweli?
Niko na ukweli kabisa.
Hautanyanyasa mama Derrick tena?
Hapana.
Mi siwezi nikanyanyasa.
Mama Derrick, hata mimi sina mambo mengi ya kuongea.
Now I'm very strong. Let me tell you.
Mimi sina mambo mengi ya kuongea. Mimi mama Derrick nitakupea dakika moja uongee kitu pale alafu tupigie. Uko ready tumpigie simu ama tusiingilie?
Ni sawa tu.
Tuite teacher. Teacher alipoa. Tuliacha akiwa kama akili yake haiko mzuri vile. Saizi ako sawa.
Tena ataitwa aje kujikuna kuna hapa.
Ako sawa.
Akuja ajikuna kuna hapa tena abebe
Unasikia mpaka anajua ako sawa, lakini iko sawa juu mlikuwa pamoja.
Ako sawa.
Sawa.
Saizi ako sawa. Sasa kumaanisha tumuite.
Tumuite.
Mama Derrick.
Mwambie akiwa hapa anasikia.
Tunaweza mwambia Mama Derrick, do this. If you have anything to say on the camera, can you have anything?
Yeah, for now I have.
Speak, it's your time. Nachukua simu hapa nikuje tupigie mama huyu teacher. It's your time now.
Sasa watu wa 2K, niko hapa, mzee amekuja anataka turudiane, na sijui kama we ukiwa hapo utaweza kusemaje, kwa sababu mnajua vile nimepitishiwa, na sana sana tunaambiwa tu wamama tunyenyekee. Nimenyenyekea, nimefanya kila kitu, na sasa anataka turudiane. Mkikumbuka vile alikuwa ananiambia Gachungwa nini nini nini, all of those things, dirty things, na nataka turudiane. Sijui we utaweza kusema nini hapo, kwa sababu for now labda aite mwalimu akuje hapa, nisikie amemuita Gachungwa manani, amemwacha, amesema kwa kamera, amewaambia ya kwamba amemwacha. Sasa ndio nijue nitakuwa namna gani, nitaenda namna gani, lakini vizuri kusamehea, lakini for now wacha kwanza Gachungwa kuja nisikie kama ni ukweli ama ni kipindi. Mbarikiwe sana.
Sawa. Tuwekee namba. Tuwekee namba, tuwekee namba.
Kai. Ati hey.
Mzee, tuwekee namba tumpigie. Hata Hata namba ya teacher niko tu nayo hapa.
Mpaka mi na sweat. Mi nimesweat, wacha nikwambie.
Teacher. Wacha niandike tu teacher, itajileta yenyewe tu.
Unajua nimesweat?
Anajitanga teacher, ndio hiyo. Mama umesweat. Hata umeona hii mambo ikiwa ni kama drama, ni kama video.
Ni kama drama, ni kama
Mzee, wewe mwenyewe muite umwambie niko hapa kwa ofisi, kuja tuongeleshane, si ndio? Ndio, muite. It's your time. Na usimuite kwa ubaya. Muite tu kwa uzuri. Hata uko na mic. Shika tu hivi, muite tu kwa uzuri. Ukimuita kwa ubaya hatakuja.
Zawadi vile nilikuwa namweka vizuri.
Muite tu.
Hey.
Hello.
Hello baby.
Kai.
Eh?
Nyamaza, nyamaza.
Ni mimi nakupigia.
Acha hata amuite sweetie, honey.
Nataka ukuje tuongee kidogo.
Unataka kuniambia aje?
Uko hapa, uko wapi?
Sasa wakati uliniambia nitoke kwa nyumba na nikatoka na hutaki kuongea na mimi, sasa unataka nikuje ndio uniambie nini ndio uendelee kunifrustrate kabisa?
Ndakuja kuja tuongee na nataka tuongee mambo mzuri kwa sababu kuna mambo nimefikiria.
Sasa mimi si mchawi tena.
Wewe kuja tu.
Si ulinitoa ukaniambia mimi ni mchawi, ninatumia nguvu za giza, ndio nimekuangushia familia. Sasa unataka tuongee tuseme nini?
Wewe kuja tutaongea tuone namna gani.
Unajua ile umefanya nikashikwa na stress saa hii, hata nasikia niko mgonjwa mara 100.
Usiwe mgonjwa, usiwe mgonjwa.
Mimi ni mgonjwa saa hizi tunaongea in fact.
Wewe utakuwa mzuri.
Hata nimeshinda hospitali leo ku check up. Sababu hii mambo yote, imagine nikifikiria wewe ndio unaweza simama na mimi kama mpenzi wangu, wewe ndio unaniangusha kabisa, wewe ndio unanifanya nisikie ni kama sifai, wewe ndio unanifanya mambo yote yale mabaya mabaya. Zaidi ya yale yote nimepitia kwa familia yako, bado unataka kuniongezea stress.
Sasa hayo mambo Usifikirie haya mambo iliendelea. Ni vizuri tuache hiyo yaliyopita.
Sasa unataka nifanye nini?
Nataka ukuje tu.
Nikuje kwa nyumba?
Kuja tu hapa.
Wapi?
Kuja hapa.
Wapi?
Kwa ofisi.
Ofisi ya nani? Kwani wewe unakulanga mogoka siku hizi?
We kuja kwa ofisi.
Umeanza kukunywa. Ni kwa ofisi gani unaniita tusuluhishe maneno yetu wewe? Ni nini mbaya na wewe? Sikuelewi.
Kwani
Si kwa ofisi, kwa nini usiniite kwa nyumba mahali tunakaanga chini tunajadiliana mambo yetu, tukae chini tuongelelee? Lazima nikuje kwa ofisi?
Wewe kuja tu.
Sikuji.
Hayo mengine tutapanga.
Mimi kama ni kwa ofisi sikuji, niite nikuje kwa nyumba tukae chini tuongee kama watu ambao wanapendana, watu wenye wanajua malengo yao. Wacha kuniambia nikuje kwa ofisi, ya ofisi siwezi kanyanga hiyo.
Wewe kuja, wewe kuja.
Nataka nikae hapa.
Sasa nakujia nini kwa ofisi? Kwa nini nisikuje kwa nyumba? Kumaanisha basi bado unaniita mchawi, sababu ungekuwa uniiti mchawi, ningekuja kwa nyumba, singeitwa kwa ofisi mimi. Huwezi kuja kusuluhishia mambo yetu mbele ya hawa watu wa kamera na nini na nini, na najua saa hiyo already kama uko kwa ofisi makamera zimenimulika kila mahali.
Wewe ni mtu mzuri.
Sasa hata kama mimi ni mzuri kwa ofisi sitakuja, niita kwa nyumba nikuje huko tukae chini tuongee. Hata nasikia baridi huku nje mahali ninakaa saa hii, hata ni kubaridi kubaridi, hakuna fan, hakuna heater, hakuna kitu yote inaweza ongeza nyumba joto. Mimi nataka mahali nilikuwa nakaa vizuri, kama kuna baridi na naweka heater yangu nasikia joto mzuri. Saa hii sasa hata baridi imenishika kabisa kutoka hizo siku mbili tangu uniambie nitoke.
Baridi.
Sasa unaniita kwa ofisi, badala uniita kwa nyumba mahali umenipikia hata kofi nikuje nikunywe kwanza nikitoanga baridi kwa mwili. Ni nini mbaya na wewe?
Baridi itaisha tukionana.
Tunarudi kwa nyumba.
Kuja, kuja.
Ndio nakuuliza, nikikuja hapo tunarudi kwa nyumba?
Eh.
Ukweli?
Utarudi.
Na kama unanidanganya?
Mimi nakuambia ukweli.
Ni sawa basi. Sasa basi wacha basi, sababu ndio nilikuwa natoka hospitali. Hata ndio nilikuwa nakaribia kufika, basi wacha niambie huyu mtu wa bodaboda anirudishe, sababu hata sikuweza kwenda na gari, ilibidi nikachukua mtu wa bodaboda. Wacha basi nimwambie anirudishe tu mara moja.
Haya, tunakugojea.
Kwani mko na nani huko mnaningojea?
Niko na Kitoo, Kitoo.
Oh, na nani mwingine?
Hakuna.
Ndio, nilikuwa nafikiria mnaningojea kwa na familia yako ndio mweze kunishambulia, sasa mnaniona huko.
Hapana.
Ni sawa.
Eh.
Bwana Alex, nirudishe, kuna mahali pengine nimeitwa, njoo. Kuja unirudishe.
Mzee umeongea kama wewe.
Anamuita babe.
Nimekuambia nyamaza.
Anamuita babe.
Unaharibu. Mama, ukipiga kelele unaharibu. Hata mimi saa hii. Hata ningemuita Hata ningemwambia sweetheart kuja.
Sana muita babe.
Ndo afike.
Ndio.
Sweet words afike, si tujue mzee ata.
Hiyo ndio ananipigia karata hapa, si ndio?
Mama, tukue wapole.
Ai.
Utapasua chungu kama bado hatujafika. Mimi sina lingine. Mama, wacha tumngojee. My people, mimi sina lingine. Tunangojea teacher leo tujue mambo itakuwa namna gani. Kata hiyo kitu mova.